Kwa hiyo tunaenda kuwaona wazee.
Nakwenda kuona wazee.
Ni wazee wa aina gani? Ni wakina nani?
Wazee wa familia hii,
Eh.
akiwa mzee wa kaya hii ambaye aliachiwa mji huu, anaitwa Mzee Makongote nyumbani na wazee wenzake.
Aha. Mm. Eh. Ah.
Sasa
Eh. Hili ni daraja hapa.
hili ni daraja la kuvuka kwenda kwenye jiwe ambayo inaitwa Litulia.
Mm. Ah. Siku yetu tulipita hapa pia.
Jiwe hili mlipita siku ile hapa kwenye jiwe ambayo inaitwa Litulia, ambayo inapatikana hapa kwa Mzee Sununu,
Eh. Mhm. Eh. Nyumba ni Shilinde.
nyumba ni Shilinde.
Eh.
Kwa hiyo karibuni sana wageni wetu,
Tunashukuru.
ili tuendeleze mila na desturi za Kitanzania.
Eh.
Nashukuru sana, karibu sana.
Mm. Hizo ni ngoma au ni nini? Hiyo ni nini ulishika?
Hizi ni kengele, kengele ya sehemu ya ngoma.
Kengele. Eh, msimame hapo kwanza.
Kama huko kwenye ngoma hutumia hizi kengele hizi, ndio hizi za mitambiko, tambikia
Tugeuke hivi. Eh. Ah. Ah, okay. Hizi.
iliachwa na Mzee Sununu, ndio tunaziendeleza sasa.
Mm. Ndo zile zile ambazo alizokuwa anazitumia yeye.
Ndio alikuwa anazitumia yeye, ndio hizi mpaka sasa zipo.
Mm. Ah. Mm. Kazi yake ilikuwa ni?
Ndio kazi yake, akifika kwenye ngoma anaanza kuzipiga kuomba pande za dunia za dunia.
Mm. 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 Pande nne? Mm.
Kuna magharibi, kuna mashariki, kuna kaskazini, kuna kusini.
Mm. Mm.
Anatambikia, anaomba wakubwa zake.
Eh. Wakubwa zake ni wakina nani?
Wakubwa zake kuna mzee anaitwa Shinda, kuna mzee anaitwa Ntulia, ndio anawaenzi hao kuwaomba.
Eh. Mm. Ah. Mm.
Unaona?
Hizi ni kama zile ambazo zinafungwa kwenye ng'ombe. Ndio hizi hizi.
Ndio hizo hizo.
Ah.
Ndio hizo hizo. Nafunga kwenye ng'ombe.
Kwa hizi mmezitunza toka miaka ya 90.
Anzia 90 na kitu huko nyuma huko.
Ah, 90 na kitu. Ah, okay.
Mpaka bado mpaka sasa zipo.
Eh.
Ndio.
I say leo tumekuja hapa, tumerudi tena kwa Mungu wa pili kwa sababu siku ile kuna vitu fulani ambavyo tulikuwa tumevichukua lakini tulikuwa hatujamaliza. Kwa hiyo safari hii tumekuja tena na kutakuwa kuna vitu vingi sana safari hii kwa sababu tutaweza kuona vitu vingine na maeneo mengine ambayo bado hatujayaona. Na pia kuna ngoma ambazo tutaziona ambazo wataziandaa, na ngoma hizi ni zile ambazo toka miaka ile ambayo alikuwepo Mungu wa pili zilikuwa zinachezwa. Kwa hiyo tutaziona tena, na nimeambiwa watacheza kwa umaridadi mkubwa sana. Kwa hiyo tuko hapa na tutaweza kufahamu vitu vingi. Ukiwa kwa huku, njoo chukua view ya huku. Huku. Kwa mfano kwa hili jiwe hapa, ukiangalia chini huku ndio unaweza kuona unapata view nzuri zaidi ya hili eneo. Ambako hapo kama kuna nyumba ngapi hapo?
Hizo kuna nyumba kama sita ambazo kama sita hivyo ambazo zipo hapo.
Nyumba kama 6. Eh. Mm. Nimeona kuna moja kama imedondoka.
Kuna moja nyingine imeshadondoka kidogo
Ni sababu ya nini?
sababu ya kuisha, maana kila kitu kinaisha, natakiwa kukarabati.
Mm. Eh. Ah. Sawa sawa.
Ndio.
Ili eneo naona limejitenga hapa. Ili ni kama eneo fulani ambalo ni la kwenu tu nyinyi hapa.
Ndio
Ndio mnaishi tu wenyewe, hakuna watu wengine ambao wanakaa na nyinyi hapa.
tunaishi sisi nyumbani kama familia tu.
Familia yenye watu wangapi sasa hivi?
Kuna watu huwa tunaenda mpaka 60, tunarudi kwenye 60 na kitu, unaona.
Mm. Eh. Mm.
Tunapanda hata kwenye 70 tunarudi, unaona, hivyo hivyo.
Mm. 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 Wow.
Tunaendaga hivyo, maana watu wanazaliwa wengine, unaona, wengine sasa kufariki kama kawaida, unapungua pungua.
Eh. Mm. Mm. Uliniambia pia kuna dawa nyinyi zipo na mtatuonesha.
Dawa zenyewe zipo, zipo za kutibu, mfano kama mtu anaumwa tumboni, mtu anataka hazai, kwa dawa anazaa.
Zipo. Ni dawa za nini sana? Eh. Mm.
Dawa mbalimbali kama hizi homa za kawaida hizi,
Eh.
anapona.
Anapona.
Ndio, vizuri kabisa.
Vizuri kabisa. Haya, sasa hivi tunaelekea wapi?
Tunaelekea sasa,
Humu tusiingie kwa sababu tulishawahi kuingia.
ndio.
Eh.
Sasa kwa wazee
Kwanza nataka uje unipe maelekezo ya hapa hichi kibanda sana hiki.
ndio hiki hapa yenyewe tulimtengenezea mzee Sununa,
Alivyokuwa hai au baada ya kuwa ameondoka?
alikuwa hai, tukatengeneza kitu kama unavyokiona, kama ni bajaji hivi, naona.
Mm.
Tukanunua bati hizi, tukanunua misumari, tukamtengenezea sisi watoto. Kakuwa kanamsaidia kwenda kuchimba dawa ta mlimani, alikuwa anatembea.
Kwa hiyo ilikuwa inatembea. Ilikuwa ni kama ina vitu vya pikipiki au?
Amna yenyewe tulitengeneza tu ubunifu tu, tukaweka tairi moja mbele, tairi yenyewe ni ya toroli, kule nyuma tairi za basikeli, za basikeli inatembea vizuri.
Za baskeli. Inatembea vizuri.
Yenyewe ilikuwa ya kusukuma. Sasa nilikuwa nasukuma wakati mnaenda kuchimba dawa, kwa dereva wake mimi.
Ah, dereva mwenyewe.
Ndio.
Hujawahi kumwangusha?
Amna, sijawahi kumwangusha. Ndio.
Ajali kupata njiani.
Hakuna. Kwa tunatembea vizuri tu.
Sasa wewe ulikuwa unamwendeshaje? Yaani hii ulikuwa unakuwa mbele, unakuwa unavuta au
Nataka nimuonyeshe tuzunguke huku.
sawa.
Kuna mlango naweza mkauona.
Mm.
Mlango ndio huu hapa. Unapita, ukipita,
Mhm.
unapita, unafika eneo hili. Hili si ni chini. Sasa steering ilikuwa hapa.
Ah, steering.
Steering yenyewe. Sasa nashika kwa mikono miwili hivi, nasukuma kwa hivi. Hii ndio tairi ya mbele.
Ah, okay.
Nitakuwa nakata kona. Ukifika sehemu pabaya kuna breki. Tairi ya nyuma unakandamiza kwa hivi.
Okay.
Ukifika kwenye eneo baya kuna mabonde, unaangalia mbele kwenye kioo, mnapita.
Mm. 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 Mm.
Naenda kuchimba dawa.
Mm.
Na wengine wanasaidia kule nyuma kusukuma, naona kwenye mpando.
Mm.
Yeye mzee mwenyewe mnamweka hapa.
Ah.
Namwekea nguo vizuri hapa. Anaegemea kule miguu huku, naenda kuchimba dawa.
Ah.
Au anataka kwamba aongee na watoto wake kifamilia.
Mm.
Anawaambia wanajikusanya huko, anaenda.
Mm. Mm.
Anawaambia kwamba watoto wangu mfuate hili, mfuate hili ndio lizuri.
Mm. Ah. Sawa.
Ndio.
Ilikuwa haitumii mafuta sasa.
Ilikuwa haitumii mafuta, ni ya kusukuma tu.
Ya kusukuma tu.
Ndio.
Wakati naenda na wewe ulikuwa unakaa juu.
Wakati anaenda kuchimba dawa, nilikuwa natembea tu mimi hapa kwenye eneo hili.
Eh. Ah, miguu yako inakuwa iko chini.
Miguu naweka chini, natembea.
Ehe. Eh.
Ndio mnaenda.
Ah. Sasa mpaka unafika.
Hapo nafika. Anamuonyesha mti kwamba chimbeni huu, chimbeni huu.
Eh. Mm.
Mnakuja mnaponda sasa kwenye jiwe hili la Ntulia.
Mm.
Naona anamuonyesha kwamba mchanganye na mti huyu, huu ili mtu hata akinywa apone.
Eh. Mm. Eh. Ah.
Anawafundisha sasa wazee.
Mm.
Naona
Siku zote mmekuwa mkitumia dawa za hivyo za asili.
siku zote huwa tunatumia zile dawa za asili.
Dawa hizi za madukani za chemical hizi mje kutumia.
Tunatumia na zenyewe tunatumia.
Mm.
Naona kama mtu anashindwa hata kuzaa na kwenda kupimwa hospitali, kama inatakiwa hata kuongezewa maji, huwa tunawapeleka.
Eh. Mm. Ah.
Tunasaidiana wote.
Eh.
Kuna na wengine wanashindwa dawa za kitaalamu, mwingine anaumwa hata miguu, anakuja tunamsaidia.
Eh. Mm. Ah, okay.
Anapona miguu. Tunasaidiana wote na zahanati kama kawaida.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Tuko pamoja.
Sawa. Hii iliharibika hapa au ni nini?
Hii ni gari ya kwanza ambayo tulitengeneza ya mzee nyumba ni Shilinde.
Ambao mlitengeneza. Eh.
Baadaye sasa tukatengeneza hii ya pili.
Eh.
Kwa inamsaidia.
Ah. Ah, okay.
Ndio.
Eh. Okay. Kwa hiyo iliharibika hapa.
Ikaribika hii.
Ah.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni zile zile, ina maana mabati yanakaa muda mrefu.
Muda mrefu ni zile gari ambazo tuliunda zile ya kumsaidia mzee nyumba ni Shilinde.
Eh. Eh. Ah. Ah, okay. Wazee wako wapi?
Wako huku.
Kuna sehemu ya kukaa? Ah, tofauti na ile kwenye ile jiwe tuliloteleza. Sio hapo.
Amna chini yake.
Ah, chini yake. Okay.
Chini yake.
Eh. Usikate.
Chini yake.
Ah, sawa. Watu wanakuja kuwatembelea wageni.
Wanakuja wanatutembelea kama kawaida.
Mm. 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 Ah, sawa sawa.
Nawakaribisha karibu.
Mm.
Tutembeleane ndio vizuri.
Ah.
Ndio.
Ni kipindi cha mvua huku sasa hivi.
Ni kipindi cha mvua. Hata vile umeshaona hiki kisima kimeshajaa.
Ah, kile cha kipindi kile.
Cha kipindi kile ilipokuja. Naona sasa maji ya mvua ikinyesha mvua hiki kisima kinaongezewa tena.
Kinaongezewa.
Ya mvua, lakini chenyewe hakikauki.
Nikiingia hapo mimi nazama, yaani urefu wake.
Mlingoti mmoja na nusu wa kwenda chini.
Kwa mimi nazama hapo.
Unazama mpaka mbali.
Ah. Kwa hiyo hutaki kugusa hapo.
Hapo hutaki kugusa.
Akija kuleta hatari.
Hamna, hajawahi.
Mtoto labda kudumbukia bahati mbaya.
Hamna.
Haijawahi.
Hajawahi.
Sawa. Yale mashamba kule ni ya kwenu?
Sio ya kwetu. Sio ya kwetu.
Ah. Ah, twende basi huko kwenye hiyo nani. Tunapita wapi?
Tunapitia hapa.
Wapi? Unateleza?
Nateleza.
Hey.
Jipime.
Sasa subiri kwanza. Aisee wewe unasikia? Unapona hapa?
Sehemu ya kuseleleka.
Unaweza kuseleleka hapa?
Jipima damu yako. Kwenye mwili kila
Mimi nishateleza hapa.
Ili jua ilikataa.
Kwa sasa bibi, kwa mfano huu mti huu mwenye mbili ilikuwa iko miwili hapa. Mwingine uko wapi?
Unaona? Linaungana. Linaungana. Unaona linaungana. Kalikuwa madogo kama hii. Kama
Vilikuwa vitawi vidogo.
Ikakutanika kawe mti mmoja. Lakini wanaachana watoto, wengine wakubwa kubwa, wengine wadogo wadogo.
Huu mti una kama miaka mingapi hapa?
Haijui miaka.
Wewe uliukuta au ulikukuta huu mti?
Nilikuta dudogo.
Ah, ulimkuta mdogo. Kama mwaka gani hivi ilikuwa?
Mimi nilikuwa hausomi, haujui.
Au ulikuwa usomi wala hujui? Ah.
Nilikuwa hausomi, haujui ni miaka ngapi.
Sawa.
Niliona tule mti tu.
Ulikuwa tu ni mti wa kawaida au ulikuwa ni mti ambao pia unawekwa dawa au kuna dawa zinafanyika hapo wakati wa kipindi cha mzee nani yule Mungu wa pili?
Wakati huo nilikuwa mfanyakazi tu wa kuponda dawa.
Ah. Ulikuwa mti unatumika kwa dawa au kwa ajili ya nini?
Huyu hamna, hii ni ukwajo wa uji.
Kwa nini?
Uji.
Uji.
Napiga uji unaweka kwenye uji.
Unaweka kwenye nini? Yaani uji unaweka kwenye mti?
Hamna. Ukatoa watoto wake. Kaweka kwenye maji, napigia unaweka kwenye uji.
Ah. Yaani matawi yake unaweka kwenye uji. Inakuwa ni dawa.
Hamna, ya uji tu kama sukari.
Kwa hiyo una sukari?
Mfano kwa sukari.
Ah, au chumvi.
Hamna, ni sukari.
Kwa hiyo huu ni una sukari? Huu mti. Mtamu mtamu yani.
Ako wanaseka olena wawe shishowe. Ako bako bocha keke bokota na wela gete bokota ako thola muhomba. Wengine wanawekaga juisi.
Ah. Aisee.
Wengine wanawekaga juisi.
Una jina huu mti?
Mshishi.
Unaitwa mshishi. Ndio pamoja na ile kule mingine. Au ile mingine ina jina lingine.
Hamna, ni ukwajo tu. Unaona hapo? Hayo makubwa makubwa. Hapa ni lidogo lidogo. Hapa iko miwili, kengine katamu, kengine kachungu.
Kidogo.
Na hapo hapo ilikuwa miwili, kengine kachungu, kengine katamu. Kwa hiyo unaona wanaanza watoto huko.
Kwa kuna ule mti mwingine.
Unaona tutoto ni uto uto. Huwa hapa analeta mama.
Ah. Analeta tuone. Ni mtamu. Kabisa, ni kila hivi nasikia kama sukari.
Wewe ukaweka kwenye uji.
Ah, kuna uji.
Ukataka kula mchembe, kaweka na sukari. Ni tamu. Ni hapa.
Inakuwa iko vizuri.
Wewe unazoea kula makitu mengine.
Ah. Huu ni ukwaju au ni nini?
Ukwajo.
Ni ukwaju. Hapo umekaushwa.
Naanika.
Ah, umeanikwa.
Ulikuwa na maganda. Ukatoa maganda ukaanika.
Umewekwa na sukari hapa.
Wewe mwenyewe ukapenda.
Ah, kwa mimi naweza nikala hapa.
Nikuwekee na sukari.
Ah, yaani wewe wenyewe una sukari au una sukari?
Na sukari ya mti.
Ah, ya mti. Ah. Yenyewe huwa inatoa hizi na nini kipindi gani? Yaani kipindi gani inatoa hizi?
Unaona tudogo tudogo bado. Ango chule oshisho boboko pyangwe jokanga.
Au unamwambiaje hapo kwa Kiswahili?
Saba. Saba. Mwezi wa saba.
Mwezi wa saba.
Anena kwa anata oyo. Tena ke. Uje uone na tutoto.
Vitoto
Tutoto twa kwajo.
vinakuja.
Hilo likubwa, haya madogo madogo, hapo iko miwili.
Hapo.
Wengine kukubwa, wengine kudogo.
Sawa. Sasa wewe unaitwa nani mama?
Mimi nilitwa Shingwa.
Shingwa. Ni jina la asili.
Shingwa tu.
Lina maana gani?
Ah, wananiita wazazi wangu. Sijui nini. Mimi nilijua ni Shingwa tu.
Ah. Na mama?
Wewe. Yunge.
Nani?
Yunge.
Yunge. Na yenyewe pia ilikuwa lina maana labda mzazi alikupa ile jina anasema labda itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Yaani maana yake labda ni shujaa, mchapakazi, mtu mzuri au hujasema chochote.
Tangu wewe ulizaliwa ulisema ni nani?
Mida Vista.
Wanani wanakuita?
Wananiita hivyo kwa sababu mimi maana yake ni mtu makini.
Na sisi kwa Kisukuma ziko makini.
Na nyinyi mko makini?
Kwa Kisukuma. Unaona kazi yetu ni hii. Wewe unakataa kazi ya hivi.
Mimi siwezi kukataa.
Amna. Wewe unafanya kazi ya kuandika tu basi na kumaliza.
Hamna hata hiyo nafanya.
Unalima kana kulima?
Nalima vizuri sana. Napiga jembe.
Unalima nini?
Nalima mahindi, nalima mpunga, maharage. Yote nalima.
Sawa kabisa. Unaona watoto wa ukwaje?
Ah, sawa sawa.
Unaona?
Ndio pamoja na hawa. Hapa si ndo bado hazijakomaa hapa.
Tudogo.
Hizi hapo ni nini sasa hapo?
Kunde.
Kunde. Zina muda gani toka zimelimwa hapo?
Hizi ni choroko.
Hizi hapa choroko hapo.
Hizi ni choroko. Zile kule ndo kunde. Ah.
Unaziona nyeusi hizi? Bebe.
Hizi ni choroko. Ah.
Unaona? Zinapasuka pasuka.
Ah, zikipigwa na jua zinapasuka.
Unaziona?
Ah, kwa nataka tuzifunike. Hapo zimekomaa.
Hamna, siwekwe ndani tu. Zinatosha kabisa.
Ah, zinatosha.
Kuanikwa.
Kosa hii hapa. Hii ni dawa ya nini hapa?
Ya kunywa tu.
Ya kunywa. Mtu ambaye anaumwa ugonjwa gani?
Alikuwa anaanguka mkono.
Mkono. Alipata ajali au nini?
Hamna. Magonjwa tu.
Ah, magonjwa.
Magonjwa ya hivi. Mkono unaanguka na mguu wenyewe ulikuwa hamna nguvu.
Ukaanguka.
Hamna. Kwa mguu lakini kuna pata nafuu.
Ah. Huu ni mti wa nini? Mti wenyewe unaitwaje yani?
Sijui ile jina lake mimi halijui. Nililetewa tu ponda dawa hii. Ni mti halijui.
Baada ya hapo inatengenezwa na kitu kingine hii. Au ni yenyewe tu?
Mimi waliniambia kuponda tu. Sijui anachanganya na wengine, sijui.
Kwa mimi naweza nikala hii.
Yeah.
Naweza kula hii.
Kula?
Mimi.
Wewe una ugonjwa gani wewe?
Ah. Nipe tu nile, mbona wewe unakula?
Ni dawa ya kunywa ndugu yangu.
Nipe basi na mimi nile kidogo hapo.
Ah, chukua.
Kidogo. Naona kula.
Hii dawa ya kunywa.
Ya kunywa.
Dawa ya kunywa tu.
Ah.
Nafikiri ni ya nini? Ya kunywa.
Lakini sio chungu. Sisikii kama ni chungu.
Ah, sio chungu. Ni nzuri tu.
Ah.
Ya kunywa tu na maji.
Unakunywa na maji.
Unakunywa na maji tu.
Sasa mgonjwa anaendeleaje?
Kwa ndani tu ya nyumba.
Yuko ndani. Amelala.
Hamna, yuko macho tu.
Yuko macho. Ah.
Yuko macho kabisa.
Hakunaga vile vinu?
Eh?
Dawa inatangiwa tu kwenye jiwe, vile vinu hamna.
Sipo, lakini hapa nilipenda tu kuponda na hivi.
Ah, kupondea hapa.
Eh.
Mzee.
Jambo.
Shikamoo.
Salama jambo.
Jambo, kwema?